Tumekubaliana kwenye barabara, au sio? Kazi ya pili, kiongozi yoyote anayekwenda kuongoza umma lazima ahakikishe anaunyanyua uchumi wa huo umma. Masoko yote ya jioni katika mji huu, tukianza na soko la Kwadoti Ujiji. Watu wa Ujiji, soko la Kwanoti lina historia kubwa sana. Tunakwenda kulichapa pavement za kutosha, tunapiga taa na wafanyabiashara wowote waliopo pale wanapewa meza mpya bure bila senti tano kutoa. Na haya sio maneno yangu, sio maneno yangu. Nimeshakwenda, nimeshamaliza mpango. Ni wanasubiria mimi niapishwe, nikisha hapa naenda kumganda tajiri apeleke ahadi yake. Na mnanijua, si mnanijua, wananiita chawa. Sasa acheni mimi nikafanye uchawa, nyie mpate maendeleo. Ina ubaya gani? CCM oye! Tunakuja soko la Gungu, soko la jioni la Gungu. Lazima tukanyanyua uchumi wa wale wakina mama wanafanya biashara pale, na diwani wao wa Gungu Bwana Bakari tayari ameshaanza. Hongera sana Bwana Bakari, nimeona umeshaanza kuweka taa, umeshaanza. Tunakwenda kulitengeneza soko la Gungu la jioni liwe soko la kisasa. Wale wakina mama wasiweke biashara zao kwenye vumbi. Tunataka tuweke pavement na taa za kisasa, lakini pia tuwagawie meza, watalipa kidogo kidogo, 1000 moja itawashinda jamani. Hivyo hivyo soko la jioni la Bangwe. Lakini kuna special case, kuna special case soko wanasema soko Marungu. Soko Marungu nimesema nikiwa mbunge sitaki mtu yoyote aguse, waniachie mimi, kwa sababu ule kama watu wanasemaga ni mkuri wa mtu, basi ule ndo mkuri wangu. Soko la jioni la Mwanga lile, aidha iwe ni mfuko wa mbunge wa serikali au ni mfuko wa mbunge wa mfukoni kwangu, nitahakikisha nairudisha hadhi ya lile soko la jioni. Taa zote ziwake, tupate pavement na wale wakina mama wapate meza mmoja baada ya mwingine. Nimeshawahesabu na wajua, na hizo meza hakuna kulipa hata senti 5. Na nawapigieni chombeza hii, wapelekeni taarifa. Soko la Mwanga, soko la Gungu na soko la Kwanoti, tutatengeneza mfumo wa wifi. Ukifika pale unajiconnect WhatsApp, hulipi hata senti 5. Ukiingia sokoni unakuwa kama umeingia airport. Mbona airport ni bure? Tunashindwaje kuunganisha hapo? Na njia ni nyepesi. Hawa watu wanajifanya wasomi lakini hawana njia sahihi ya kuwasaidia watu. Njia ni nyepesi, sikizeni. Ukiongea na mtandao wa simu ukawaambia tunaomba tuwape matangazo muweke kwenye soko zima, alafu nyie naombeni vitu viwili. Cha kwanza naombeni meza za wakina mama. Cha pili ni connectieni wote mtandao wenu, connectieni wifi bure hapa, wananchi wajae pale kwa ajili ya kuchati, lakini baada ya kuchati lazima atanunua ndazi, atanunua nyanya, wakina mama watafanya biashara. Wanajifanya wasomi lakini hawana idea ya kuweza kuwasaidia wananchi wetu. Wanaahidi vitu vikubwa vinawashinda kutekeleza. Hivi vitu vidogo niachieni mimi baba la baba. Tunaenda pamoja. Lakini pamoja na yote, nikikutana na mama tamchomekea na hiyo. Mama, kuna masoko ya jioni hapa, ili nisihahe sana, au sio? Akikubali mama, unajua mtu wa huruma mama. Mama akikubali basi alhamdulillah. Na mimi niwaambieni, kwa mfano kwenye swala la barabara, Mama akishasema kwamba nitajenga barabara, nitafuta vumbi jimbo la Kigoma mjini, basi huyo waziri wa ujenzi sitakauka nyuma ya mgongo wake mpaka anipe barabara. Si mnanijua? Asubuhi niko pale, faili nitalisindikiza kwa miguu kuhakikisha napata barabara, wananchi wangu wafute makorongo. Watu wa Mlole wana makorongo ya kutosha, watu wa kata Kigoma wana makorongo ya kutosha, watu wa Kibirizi wana makorongo ya kutosha. Gungu hakuna barabara. Mungu asaidie Dr. Samia Suluhu Hassan akubali huu mkataba ninaoingia mimi na nyie wa kumrundikia kura, alafu yeye aje atufanyie haya ambayo tunayataka. Kuhusu masoko ya jioni tunakubaliana, nimwambie mama? Tunakubaliana? Basi nashukuruni sana. Kata Katubuka kuna maji yalijaa pale. Yale maji kwa asili maji yalikuwa yanajaa Katubuka kila siku, tulikuwa tunaona, lakini hayakuwa kwenye kiwango kile. Baada ya wataalamu wetu kutengeneza mitaro na kuelekeza maji yote Katubuka, maji yameenda yamejaa, bwawa la Katubuka limejaa, limeanza kuingia paka kwenye nyumba za watu. Sasa nimesikia mama ameshasikia kilio cha watu wa Katubuka na tayari kashadumbukiza kwenye akaunti zaidi ya bilioni 4 kwa ajili ya kuwatoa yale maji yaingie chini, yapite chini kwa chini, yakatokezee ziwani. Sasa tusishangilie hilo. Kuna kuaga na shida moja. Wataalamu wetu, serikali inaleta pesa, wao zile pesa wanaona kama ni za kwao, wanazunguka nazo. Kama pesa hizo watapewa TANROADS, basi mzee Choma ndugu yangu, naona utanichomea mle ndani. Pesa hizo tutahakikisha zinafanya kazi kwa wakati ili kuwaepushia hasara watu wa Katubuka. Tumekubaliana wachimbe andaki, maji yapite chini kwa chini, kwa sababu kupita juu imeshindikana. Nitafuatilia mguu kwa mguu kuhakikisha pesa hizo zinafanya kazi. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan ametujengea uwanja wa kisasa pale. Wakati uwanja ule unatafuta eneo, umeenda umechukua maeneo ya watu wengine. Wananchi wa Kasingirima, wananchi wa Majengo wanadai fidia zao pale. Kila siku wanazungushwa kulipwa hizo hela zaidi ya bilioni 8. Nikikutana na Dr. Samia Suluhu Hassan tamwambia mama, tunashukuru sana kwa kutujengea uwanja wa ndege wa kisasa ambao utatupa heshima, sio yale mabanda ya njia yaliyopo pale. Lakini tusaidie, wakati maendeleo yanakuja huwa yanakuja na hasara zake. Kuna watu wako wanadai pesa zao za fidia, tunaomba utusaidie watu hawa walipwe fidia zao. Hiyo ndo kazi. Haya yote nayoongea yasipotokea, nikija kurudi tena na pua yangu hapa, nifukuzeni kama mbwa. Maana kuna watu wameahidi halafu wanarudi kuja kupiga tena maneno. Mimi nisipotekeleza nifukuzeni, kwa sababu mimi siahidi kitu ambacho hakitekelezeki. Naahidi kitu ambacho najua kwa nguvu yangu ya kufuatilia, kwa nguvu yangu ya tunasema ule uchawa uliopitiliza. Maana sasa hivi tunaenda chawa next level. Ni acheni wawacheke, mmechagua chawa, elelelele. Mabarabara yanakuja na kila kitu, mnatembelea kwenye mabarabara ya chawa na haina ubaya wowote. CCM oye! CCM oye! Tunakubaliana kuhusiana na swala la fidia, nimwambie mama si sawa? Maana nisije nikamwambia pale sawa, Baba Levo pale ndo aliharibu. Tuko sawa sawa. Tuje kwa ndugu zangu wa bajaji na bodaboda.
Niwaambie, hakuna kundi gumu kulitetea kama bajaji na bodaboda, lakini mimi niliweza. Nataka kuona mtu anaendesha bodaboda, mtu anaendesha bajaji aheshimiwe kama anaendesha V8. Narudia kwa mara ya pili, askari yoyote atakayewanyanyasa bodaboda na bajaji katika mji huu Kigoma mjini atatafuta nyumba ya kwenda katika jimbo lingine, sio hapa. Tunajuana na uzuri sasa, uzuri tuna mahusiano mazuri sana na serikali, tuna mahusiano mazuri sana na viongozi wao. Askari akikunyanyasa, niletee jina. Anaitwa Afande Pasco, anaitwa Afande Hamidu. Nichukue hilo jina nimpelekee mama, niseme ile kura yako iko na nyanyasa na huyu hapa. Moja kati ya raha ambazo mtazipata watu wa Kigoma mjini, moja kati ya raha ambazo mtazipata watu wa Kigoma mjini, Baba Levo ana uwezo wa kumfikia mama. Nina uwezo wa kumfikia mama. Kwa hiyo nikiona huku sieleweki, nafika moja kwa moja kwa mama. Mama, nimeenda 1 2 3 hawanielewi, kwa hiyo nimefika na kwako. Lakini uzuri, kitu kizuri ambacho tunacho katika jimbo la Kigoma mjini, tuna mkuu wa mkoa, mzee wetu mzee Siro, mtu understanding sana, ametembea. Wao wanasifiana kutembea. Chukueni na hii siri, nilikuwa nataka nisahau. Mimi nchi nilizoenda katika dunia hii na za yule dalali namshinda nchi 9 kutembea. Kwa hiyo kama exposure, mimi nina exposure kumzidi yeye. Yeye kila siku ni Belgium kuomba hela, anarudi hapa, Belgium anarudi hapa. Tumezunguka nchi nyingi, tunajua. Tuna mkuu wa mkoa mtu safi kabisa, mzee Siro, mtu wa maana kabisa. Lakini tuna mkuu wa wilaya mwelewa vibaya mno. Kwa hiyo viongozi ambao wanauongoza mkoa wetu, wanaliongoza jimbo letu, ni viongozi ambao wanafikika na walikuwa wanahitaji mtu kama mimi kuwapa idea tofauti tofauti ili kuwasaidia bodaboda na bajaji wasinyanyaswe katika mji huu. Kama kwenye kampeni wanapakia mshikaki, kwa nini huku siku nyingine inakuwa ni matatizo? Sijasema natetea mishikaki. Kwa hiyo kama wewe ni bajaji, kama unaendesha bodaboda, mfalme wa bodaboda nimefika. Hakikisha kura yako unaenda kuidumkiza mle ndani, kwa sababu kuna shida kubwa ya vijana. Muda wa kupiga kura, yeye akipigiwa simu ya trip 3000 anaacha kupiga kura, aenda kuchukua ile trip. Piga kura, baada ya hapo nenda kafanye kazi. Hakikisha umemchagua Dr. Samia Suluhu Hassan, hakikisha umemchagua baba la baba, baba yake na Levo. Na wanasema oh, jina halijulikani. Kwenye karatasi ya kupiga kura nimeandika Baba Levo. Kwa hiyo haitokuchanganya. Clayton Revocatus Chipando ndani ya mabano Baba Levo. Na ingekuwa imechelewa kidogo ningejiita kabisa kibarabara. Tunaenda vizuri. Nataka nihakikishe vijana wa Kigoma wanaishi kwa amani. Nataka kuhakikisha vijana wa Kigoma wanafanya biashara zao kwa amani. Mama anajenga soko la kisasa kabisa hapo Mwanga. Soko la kisasa. Lakini kama mjagundua, linaenda taratibu sana. Slow but sure. Yaani mimi nimeanza kujenga nyumba yangu Dar es Salaam mpaka naisha, soko bado liko kwenye msingi tu. Wazee, mkinichagua nikawa mbunge wa jimbo hili, hilo soko watajenga usiku na mchana ili watu wapate sehemu nzuri ya kufanyia biashara pale Mwanga.
Zungumza ndiyo mambo yanayoleta thamani ya watu wa Kigoma mjini. Tunakwenda kwenye meli. Tuna meli yetu ya Liemba, meli ambayo ilikuwa inasaidia mzunguko wa pesa kwa watu kutoka Zambia, kutoka Kongo. Ukarabati, mama kaishaweka pesa pale kwa ajili ya ukarabati, lakini tunaona kama wataalamu wetu wanaenda taratibu sana. Ipo haja ya kwenda kukoma nao ili meli zile, mama ameshaleta hela, siingie kwenye maji, watu waanze kuzunguka kufanya biashara kutoka Kigoma kwenda Zambia, kwenda Kongo na kurudi hapa. Tutengeneze mzunguko katika mji wetu wa Kigoma mjini. Ombi lingine nitakalolipeleka kwa mama, lazima Kigoma mjini tupate vyuo vikuu vikubwa hapa. Tupate vyuo vikuu ambavyo vitakuwa vina wanafunzi wa kutosha. Hawa wanafunzi watakula Kigoma mjini, watalala Kigoma mjini, watapanga Kigoma mjini, na tutatengeneza mzunguko katika mji wa Kigoma, kwa sababu tunajua sasa hivi Kigoma mjini mtu mmoja akifungua biashara hapa, akaja mwingine akafungua hapa, ile ya pale inakufa, inakuja huyu ndio inafufuka. Tunataka kuona huyu akifanya biashara na huyu anafanya biashara. Hiyo ndio inatengeneza mzunguko katika mji wetu wa Kigoma mjini. Mama, tutamuomba vyuo. Tutamuomba vyuo. Kuna mtu mmoja anajaribu kuwadanganya watu wa Kigoma kwamba atawatetea kuhusiana na uraia. Alipewa miaka 5 hakuweza kuwatetea. Wazee, kama mtu ameweza kupiga kura, ana kitambulisho cha kupiga kura, na tunajua wakati tunajiunganisha kupiga kura, wakati tunasajiliwa na NIDA, kulikuwa na pamoja na maafisa uhamiaji pale. Mliwezaje kumpa mtu mkimbizi kitambulisho cha kupiga kura? Mliwezaje kumpa NIDA mtu ambaye ni mkimbizi? Ndugu zanguni, itakuwa ni laana kwa askari wa uhamiaji yoyote kumsingizia mtu wa Kigoma ni mkimbizi. Itakuwa ni laana. Na nawaambieni ukweli, tutaenda nao sambamba bila kuoneana huruma, bila kuonea, kwa sababu askari akikufanyia ubaya hapa, baadaye mnakutana naye mnakunywa bia wote pamoja, si ndio hivyo? Kwa ni marafiki zetu, tutakaa kwa pamoja, na uzuri viongozi wao tuko nao vizuri. Nimewambia tunaye mkuu wa mkoa mtu safi kabisa, Mzee Siro. Tunaye mkuu wa wilaya mtu safi kabisa hapa. Nataka niwahakikisheni tutakaa tuone namna ambavyo mtu wa Kigoma kupata passport ya kusafiria iwe sawasawa na mtu ambaye yuko Dodoma. Isiwe maswali mengi kama vile labda ndo amezaliwa upya. CCM oye! CCM oye! Kuna mtu mmoja alisema, oh, unajua Baba Levo wewe bana hujasoma. Mji huu umeshaongozwa na wasomi wengi. Mji huu ulianza kuongozwa na Dr. Aman Waldi Kaburu, uongo kweli? Baadaye akaja Mzee Azim Premji kidogo, lakini baadaye wamekuja watu tofauti tofauti mpaka dalali akaja hapa, tukachanganyikiwa kidogo, tukampa dalali. Wamefanya nini? Mji bado una vumbi huu. Mji bado una vumbi huu. Watu wa Kigoma hawahitaji mwalimu aende akafundishe bungeni. Watu wa Kigoma wanahitaji mtu ambaye anaweza kuyabeba matatizo yao akaenda kuwasemea. Na mimi ndo shughuli yangu kusema. Nitaenda Kuwasemea watu wa Kigoma, nitaenda kuwasemea watu wote wa mji huu kuhakikisha matatizo yote yanayotukabili yanaondoka kwa wakati na sio kwa kusuasua. Tumeona vitu vingi, mama analeta pesa lakini watu wako slow. Komesha ya watu slow ni kuwasukumiza. Wewe si uko unatembea kidogo kidogo, tukikusukuma utakimbia. Na waombeni sana ndugu zangu wa Kigoma, tarehe 29 usiangalie sura ya mtu, tafuta baba la baba, tafuta Baba Levo, tafuta Clayton Revocatus Chipando, piga tiki, alafu niachie mimi nikapambane nao mle ndani. Tarehe 29 angalia jina la mama yetu Samia Suluhu Hassan, piga tiki, alafu niachie mimi nikakae na mama, tuone namna bora ya kuweza kusaidia mji wetu kupiga hatua. Msifanye makosa watu wa Kigoma. Mnanijua vyema. Mnanijua vyema. Tarehe 14, tarehe 14 tunaenda pale Katosho. Kwa wingi huu huu uliopo hapa, twendeni pale tukamuonyeshe mama kwamba watu wa Kigoma tunakupenda. Watu wa Kigoma tuko tayari kukupa kura nyingi ili utusaidie tupige hatua kutoka hapo tulipo, tupige hatua nyingine. Mkishatimiza hilo la kujaa Katosho na kwenda kumpigia mama kura, niachieni mimi na mama tujadiliane kuhusiana na mji wetu wa Kigoma mjini. Msije mkajidanganya kumpa mtu kura ambaye kumfikia mama ni process kubwa, ni process nzito. Nipelekeni mimi, mimi ndo mtoto wa mama.